Tunatambua uhitaji wenu na tunaelewa kwamba sisi tunatakiwa kufanya hivi tunavyofanya kwa ajili yenu. Nafikiri leo tumekuja katika mwendelezo wa wiki yetu ya Bandarini SACCOS. Tumekuwa na wiki ya Bandarini SACCOS kila mwaka katika kutimiza msingi wa saba wa ushirika. Kwenye ushirika tunatakiwa msingi wa saba ni kujali jamii. Lakini leo hatuna mengi sana. Tumekuja kuwaona kama utaratibu wetu ulivyo, kuwasalimia watoto wetu kwa kuwa tunawapenda sana. Tunafahamu kila mwaka mmekuwa sasa mnajua bandarini watakuja kwa sababu umekuwa ni utaratibu wetu. Leo tumewaletea baadhi ya zawadi ikiwemo vifaa vya michezo. Tunaamini vifaa hivi vitakwenda kuwa chachu kwenu ya kuweza kufanya vizuri zaidi ambavyo mmekuwa mkifanya hapo mwanzoni. Lakini sisi kwenye ushirika tuna msingi wetu wa tano unaitwa elimu. Pamoja na yote haya, lakini tunafanya haya kuwasaidia kuweza kufikia ndoto zenu za kielimu. Kama Bandarini SACCOS tunawaahidi tutaendelea kuwa nanyi bega kwa bega, hatutawatupa mkono. Tutaendelea kuwashika mkono na kuwaunga mkono kuhakikisha watoto wetu mnafika mahala ambapo mmepanga kufika, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Bandarini SACCOS tunaweza kuhakikisha hilo, na tutakuwa tukilifanya mara kwa mara, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa kwa pamoja. Lakini kingine zaidi, nitoe shukrani pia kwa mkurugenzi wetu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari. Amekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba kama Bandarini SACCOS tunaweza kutimiza haya ambayo tunatakiwa kuyatimiza. Yale matakwa yote ya kiushirika tumekuwa tukiweza kutimiza na kuyafanya kupitia sapoti ya mkurugenzi wetu mkuu ambaye amekuwa bega kwa bega nasi kuhakikisha chama hiki kimekuwa na mafanikio kwa wanachama, chama kwa ujumla na nchi kwa ujumla. Lakini pia nishukuru serikali yetu tukufu, serikali inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wenye uhitaji, watu wenye mahitaji kama nyinyi wanafikiwa, na ameweka mazingira rahisi na wezeshi kuhakikisha kwamba mnafikiwa na mnapata misaada ambayo mnahitajika kuipata.
Mahali hapa tunao watoto kutoka kila dini, kila kabila, toka makabila yote Tanzania ambao tunawahudumia mahali hapa. Ya kwamba tukiwa mahali hapa tunahudumia watoto wenye ulemavu wa viungo na watoto wenye ulemavu wa ngozi. Kutokana na ulemavu wao tunayo mahitaji kadha wa kadha. Kidogo tu naweza nikataja machache kati ya yale. Watoto wanapata masomo, na kwa taarifa ya mwalimu ni kwamba watoto wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa upande wa masomo, na hivyo wanahitaji uwezeshaji wa vifaa kwa ajili ya elimu. Na ikiwa kuna mtu atahitaji kusapoti upande wa kielimu, basi mwalimu mkuu anaweza kuonana na mwalimu mkuu aweze kumwambia ni nini na nini vinahitajika. Lakini tunao upande wa workshop, watoto wanahitaji kupewa vifaa visaidizi, ambapo mtaalamu wetu physiotherapist yuko pale. Tunaye mtaalamu ambaye ukihitaji kusapoti anaweza kukuambia ni nini na nini vinahitajika kwa ajili ya kuwasaidia watoto kupata vifaa viwezeshaji. Zaidi ya yote, tuna marekebisho, mambo ya rehabilitation, kufanya marekebisho ya watoto ya viungo, kwamba alikuja namna fulani anaweza kaondoka katika namna tofauti kabisa, na hata wazazi wakamshangaa, walimleta akiwa namna fulani, anarudi nyumbani akiwa namna tofauti, vitu ambavyo ni gharama sana tunapowapeleka hospitali ukishirikiana na mtaalamu wetu wa viungo. Zaidi ya yote, mwisho mwisho kabisa niseme watoto wetu wenye ulemavu wa ngozi wanahitaji mafuta maalum kwa ajili ya kupambana na hali ya joto inayoweza kudhuru ngozi zao. Kwa kuna wengine wanaguswa kusaidia kununua mafuta kwa ajili ya kuweka miili yao vizuri.
Jina naitwa Boniface. Kwa naomba nitoe shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kwa zawadi hizi mlizotuletea. Mungu aendelee kuongezea hii kidogo mlichotoa, apate zaidi ya hiki. Tunashukuru kwa vifaa vya mazoezi, mpira, mchezo.
Tumefurahi na tunafurahi nyinyi mnapojumuika na sisi, na tunaomba huu usiwe mwanzo, muendelee kuja, mnakaribishwa Jeshi la Wokovu. Asanteni.